Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Wamarekani wengi wanahisi mdahalo kati ya makamu rais Mike Pence na mgombea mwenza wa chama cha Democrat Senator Kamala Harris haujazungumzia jambo lolote jipya, na wagombea hao mara nyingi hawakujibu maswali walioulizwa na mwendesha mdahalo Susan Page. Hata hivyo, mwandishi wa Sauti America Mike O'Sullivan anaripoti kwamba suala la jinsi utawala wa Rais Donald Trump ulivyokabiliana na janga la COVID-19 lilichukua nafasi ya juu wakati rais na baadhi ya washauri wake wakiwa wanaugua ugonjwa huo. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Everybody knows that NAFTA cost literally
Kulingana na utafiti wa maoni wa vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba Wamarekani wamegawika karibu sawa juu ya nani ameweza kutetea vilivyo ajenda yake katika mdahalo wa kwanza na wa pekee wa kugombania kiti cha makamu rais uliozungumzia masuala mbalimbali ya ndani, uchumi na kimataifa, lakini kugubikwa na habari juu ya kuambukizwa kwa Rais Trump na washauri wake wa White House na virusi vya korona. Akianza tu mdahalo, Harris amesema Trump amekabiliana vibaya sana na janga hilo la korona.
Senator Harris and Vice President Pence, thank you. We'll move on to the next.
The American people have witnessed what is
Wamarekani wameshuhudia kile ambacho ni kushindwa vibaya sana kufanya kazi kwa utawala wowote katika historia ya nchi yetu.
Haijawa hivyo, alijibu Pence akidai Trump alisitisha safari kutoka China, kitovu cha virusi hivyo, akipunguza kasi za kusambaa kwa ugonjwa mwishoni mwa mwezi Januari.
And again, the American people deserve to know Joe Biden opposed President Trump's decision to suspend all travel from China.
Kwa mara nyingine tena, Wamarekani wana haki kufahamu kwamba Joe Biden alipinga uamuzi wa Rais Trump kusitisha safari zote kutoka China.
Zaidi ya hayo, Pence na Harris walizungumzia juu ya namna utawala wa Trump ulivyokabiliana na uchumi, sera za kigeni, mabadiliko ya hali ya hewa, ukosefu wa ajira na hasa vita vya biashara na China.
Politics of people's lives. The reality of confidence in
Is because of a so-called trade war with China.
Kwa sababu ya hicho kinachotajwa vita vya biashara na China, Marekani imepoteza fursa 300,000 za ajira katika viwanda.
Pence kwa mara nyingine akipinga jambo hilo.
Lost the trade war with China. Joe Biden never fought it.
Tumepoteza vita vya biashara na China.
Joe Biden has been a cheerleader for communist China through over the last several decades.
Joe Biden hajapata kamwe kupigania vita hivyo. Biden amekuwa mtetezi wa China ya kikomunisti mnamo miongo kadhaa sasa.
And again, Senator Harris, you're entitled to your opinion.
Swala tete kwenye mdahalo lilikuwa pia mvutano kati ya Republicans na Wademocrats juu ya kuteuliwa kwa jaji mhafidhina Amy Coney Barrett kuchukua nafasi ya Ruth Bader Ginsburg aliyefariki mwezi uliopita katika mahakama kuu ya taifa.
Auto industry, and you voted against it.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kazi kubwa ya wagombea kiti cha makamu rais katika mdahalo, hata hivyo, ni kuepusha kufanya
So let's set the record straight. Thank you.
China is to blame.
makosa yatakayoumiza msimamo wa wagombea mwenza wao.
They are building up what might end up being a significant nuclear In doing no harm.
Na Profesa Andra Gillespie wa chuo kikuu cha Emory anasema wote waliweza kutetea sera zao vizuri.
Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent.
Think that they largely succeeded in doing no harm.
Ninadhani kwa sehemu kubwa walifanikiwa kutodhuru kampeni zao.
Now, Vice President Pence is in a different position because he's part of the incumbent administration. And so he has to answer for the failures and the successes of the Trump administration.
Hivi sasa makamu rais Pence yuko katika hali tofauti kwa sababu yeye ni sehemu ya serikali inayotetea madaraka yake, na hivyo ni lazima ajibu kasoro na mafanikio ya utawala wa Trump.
Na hivyo wagombea hao wa makamu rais wanalazimika kuwa tayari kuchukua nafasi ya rais ikiwa rais atafariki akiwa madarakani au hawezi kufanya kazi zake vilivyo. Mbali na mdahala huo wiki hii, mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic Joe Biden alikuwa katika jimbo lenye ushindani mkubwa la Florida na kuhudhuria mkutano na wapiga kura ulioandaliwa na kituo cha NBC kueleza sera zake juu ya masuala mbalimbali na namna atakavyotawala kwa njia tofauti na Rais Trump. Trump naye alirudi White House Jumatatu baada ya kulazwa hospitali kwa siku 3 kutokana na kuambukizwa na virusi vya korona, ugonjwa wa COVID ambao umemsababisha kusitisha kampeni zake kwa muda. Hadi hivi sasa utafiti wa maoni unaonyesha Biden akiongoza kwa wastani 10% dhidi ya Trump na yuko katika nafasi nzuri kwenye majimbo yenye ushindani mkubwa. Inaripotiwa kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani, idadi kubwa kabisa wapiga kura wametumia njia ya posta kupiga kura zao na tayari mamilioni wameshapeleka kura zao.
Shukran sana Abdu Shakur Abud. Na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari.